Al Ahly na mwenzio yule nani President yule, watajuana yeye na shoga yake. Ila kama atamwachia na hizo sasa, kama atamwachia President, ina maana President atakuwa na 6, yule nani yule Al Ahly atakuwa na pointi 5. Lakini mimi nafasi yangu mpaka sasa hivi niko nafasi ya pili. Kwa hiyo sasa natangaza kihama kila mechi, nasema chocho hili hawapitaji, ukikatiza na kuamba. Nimekwambia chocho hili hawapitaji, tunawapa stop order off kwamba chocho hili hawapitaji, ukikatiza tunakuamba. Sasa huyu nilikuwa nampa onyo, uliipataje ile sare nyumbani kwako? Sasa umekuja nyumbani, nishamumpa kibajaji, nishamuamba tatu, nimeshamdondoshea pila kifurufumbi, pila uinome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao, pila nenda kafia bila safari, aka pila lingunde. Sasa nemtaka kwa udi na uvumba na mali, yule alonipiga tatu.
We Mashaka we.
Yaani yule ndo namtaka yule katika timu zote. Kama huyu nimetoa naye sare, nimempa onyo ya chuma tatu aka kibajaji. Sasa Hili onyo.
Hili kumbe onyo.
Yaani huyo nimetoa naye sare nyumbani kwake, nimempa onyo kwamba sitaki mazoea na watoto. Sasa namsubiri alonipiga chuma tatu. Sasa yule bwana yule nakuja namuivisha kama ubwabwa yule. Na hisi ubwabwa unaujua jinsi unavyoiva. Chini kuna moto, juu kuna moto. Unaivia katikati hapo. Sasa yule nimekwambia naishi itakuwa mwezi wa pili. Sasa mwezi wa pili hii nimekwambia robo finali, nusu finali, finali na kurudi na kombe naiona kabisa. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye ukiangalia kwa jinsi nilivyotandaza soka na hisi kwenye timu ambazo zipo mbele yangu huko, na hisi zitakuwa zinaweweseka, zimepata kwiku zote. Angalia kwanza black foot anazopiga mimi. Wewe unafikiri kumiliki mpira 800% kipindi cha kwanza si swala la mchezo mchezo. Kipindi cha kwanza nimemiliki mpira 800%, wazungu wanaita position. Basi nilopiga huko ndani ni milioni 2.5. Kona nimepiga kona 70. Angalia Djigui Diarra leo kanidakia mpaka upepo ndani. Angalia Djigui Diarra sasa hivi adaki upepo tu. Anadaka mpaka comment za kwenye Instagram. Alafu kuna mlevi mmoja kashakunywa wanzo. Anakuja kutufananisha na nani yule? Golikipa wa watoto wa Mudi anaitwa nani yule? Yule nani yule? Zeruzeru nani yule? Nani yule? Ayubu. Unakuja kufananisha na mimi yule alopigwa tobo na nani na Medeama. Na mimi mwenyewe Medeama mimi sidhani kama katoka nchini Morocco. Mimi ninachojua Medeama huyu yule ni Mlangi, sema ni Mlangi ambaye anaishi Morocco. Nasikia anaishi Morocco Kinondoni. Ndio kwa maana angalia mpira aliopiga jana. Ni mpira box so wide mimi mjua mimi. Angalia soka anaopiga mimi. Angalia mpaka Putin yuko tayari kasha comment na kulike kwamba very good Yanga, very good Yanga. Kwa hiyo kiama hiki rais kitayoza kitamfikia siku tarehe 22. Nikitoka hapo nahamia kwa Wahaya Bukoba. Nikitoka Bukoba nahamia Goma, nahamia Mangamizi, napeleka Zanzibar. Nikitoka Zanzibar, kwanza kabla sijatoka Zanzibar, mtoto wa Mudi namhitaji katika michuano ile. Iwe mtuano ama hatua ya fainali. Yaani nikikutana naye fainali yule mchicha yule, namgeuza kwa spinach. Na kwenda namuamba mpaka namdumbukiza kwenye nani mimi. Namdumbukiza nungwe mimi. Kwa pila lile la papatu papati, angalia black foot anaopiga mimi. Kila mtu anajua kabisa Yanga yatandaza soka. Wewe unafikiri pira unaopiga mimi bila
Sasa mjomba Mashaka, tunawasikia mashabiki wengi huko wanamtaja Pacome Zouzoua, wewe sijakusikia hapo.
Pacome. Sasa mimi hata mimi mwenyewe ningekushangaa unapozungumzia Pacome.